Kwa muda mrefu ni lini tutapata burudani bomba sana Squid Game hatimaye. The Chosen One the King Love Faru DJ nimeamua nikusogezea sehemu ya pili ya Squid Game, yani season 2, na hapa tutakwenda kupiga mbili mbili, yani sehemu ya kwanza na ya pili katika season 2 yote nimekuwekea live bila chenga. Hebu twende tu nje burudani bomba na utamu wa vanilla. Hicho kisimbo hapo ambacho unakiona hapo kama kipembe tatu, hicho waga kina symbolize wanasema Zekira, yani wale wauaji katika mchezo wa Squid Game. Nilikuwa najua Ramambo alikuwa amejificha, kwa hiyo watoto lazima niwape mwanga kidogo, sio? Basi tunaenda katika sehemu ya kwanza tu, episode ya kwanza season 2. Mkali Jioni baada ya kupiga mpunga mrefu sana alikuwa anahitaji kuondoka, lakini akiwa katika eneo la airport aliweza kupata simu kutoka kwa mtu asiyemfahamu akimwambia kwamba kama unaona kuna nafasi nzuri ya kuondoka unaweza ukaenda, lakini nilikuwa nakuona ni kama mtu ambaye hauna simu ya kwenda. Basi mama baada ya kuipata ile simu alipata mshangao mkubwa sana na akaona haina sababu ya kuweza kuondoka katika mji huu wa Seoul Korea na kuelekea Marekani, hivyo ni lazima arudi kumtafuta mbaya wake, na alimwambia nitakutafuta wewe. Basi moja kwa zote mkali aliingia ndani ya gari na kumwamuru huyu taxi driver aweze kumpeleka katika eneo moja maalum sana. Mkali anahitaji kulimaliza lile ambalo alianza. Basi waliweza kuingia ndani ya supermarket moja kubwa sana na kuweza kuchukua kifaa fulani chenye ncha kali na kisha kurejea katika eneo la sehemu ambayo alikuwa amepanga katika apartments na kuingia katika eneo la bafu. Lakini alihisi kuna kitu hakiko sawa katika eneo la sikio lake, hivyo alihitaji kujua ni nini au ni kitu gani ambacho kimejificha katika eneo la sikio lake. Basi Bintibu baada ya kuchana tu sehemu ya sikio lake aliweza kukutana na kitu cha ajabu sana. Kilikuwa ni kichipu fulani ambacho ni maalum sana. Alikuwa hajui ni lini kimewekwa, lakini kilikuwa ni kitu ambacho kinaweza kumfanya atambulike popote alipo, na hii ilimshangaza sana mkali Ji-yeon. Basi kutoka hapa tunarejea katika eneo la hospitali. Huyu ni bwana mdogo ambaye alipigwaga shaba kule katika sehemu ya kwanza, ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Alikuwa anapata kumbukumbu juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kule, na mtu ambaye alimpiga ile risasi alikuwa ni kakake ambaye amemtafuta kwa muda mrefu zaidi, lakini mamake alikuwa ni mtu ambaye anaonekana na huzuni sana. Baada tu ya kijana kupata fahamu, alikuwa anaumia sana kwa kile ambacho kilitokea, kwani mtu ambaye alimtafuta takriban ya zaidi ya mwaka ndio mtu pekee ambaye aliweza kumshambulia. Tunapelekwa mbele siku 5 baadaye, maisha yanabidi yaendelee. Kuna wamba hapa ni mtu yuko na kadem kake, sasa wanaingia katika maeneo mjini. Kama unavyojua watoto wa mjini wanashindwa kufuata sheria za barabarani, hivyo walikutana na trafiki ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Aliambia anahitaji kukagua leseni yao na kupata utambulisho wa vile ambao wanafanya. Wajua ni watoto wa mjini, ujanja ujanja mwingi, hivyo waliweza kukutana na faini kwa kile ambacho anakifanya, lakini mambo yaendelea kuwa tofauti zaidi, na kaka dada kalikuwa kanamshobokea mkali zaidi, lakini mwamba alicheka tu na kutabasamu kwa sababu maisha unajua na vitu vingi sana vya kujifunza. Baadaye aliweza kupata nafasi ya kukutana na mkali mmoja na kumweleza juu ya jambo lake, yani juu ya hatima na desire alionayo kwenye moyo wake. Asema pamoja na kwamba alipoteza kwa nafasi ya kwanza, anaamini kwa nafasi ya pili anaweza akatengeneza mambo yakawa bomba zaidi ili kuweza kumpata yule ambaye alimpoteza katika nafasi ya kwanza, yani kakake. Basi baada ya kupata msosi mkali, alikuwa anajiuliza mambo mengi sana katika akili yake, ni kwa namna gani ataweza kutengeneza nafasi ya kumpata mtu ambaye amempoteza muda mrefu zaidi. Hii ilikuwa inamuumiza sana kichwa mkali Junior. Baada ya kurejea katika eneo pia la kubadilishia nguo, aliweza tena kupata ile kumbukumbu ya kumpiga risasi mtu ule, na baadaye mtu huyo aliweza kuonesha sura yake ambayo wanamuita Frontman. Huyo jamani hatari sana. Atakuja kukupa majina yake kamili na yeye ni nani. Umemuona kwenye kazi nyingi sana. Basi ilikuwa ni alama ya risasi ambayo bwana mdogo alishambuliwa na mtu yule ambaye alikuwa ni mtu special sana katika maisha yake, yaani kakake tu. Tukitoka huko tunakuja upande wa pili kwa hapa, lakini hawa hatuna habari nao sana kwa sababu mambo bado yanasonga kizazi zaidi. Mkali Giuni ni kama yupo katika hali ya njozi moja ya ajabu sana. Hii ni kama njozi tu kwa mtaalamu Jioni. Anahisi sehemu ambayo yupo ni kama sehemu ambayo aliwahi kufika zamani, na mbele yake anamuona the front man, yani mtu ambaye anamtafuta sana, na akiwa ameshika vichwa viwili. Yani hivi vichwa ni vya wale marafiki wake wa kipindi kile katika ule mchezo wakiwa wanacheza katika sehemu ya kwanza. Anamwambia kama una nafasi unaweza ukajaribu kuokoa maisha ya hawa ambao wametangulia. Huyo mkali wa kiume upande wa pili huyo Tulikuwa naye katika movie moja inaitwa Chimera. Ndakupa habari zake, lakini ndo profesa katika ile wanasema ya kimanesti ile ya Korea. Basi tusonge mbele zaidi. Hii ilikuwa ni ndoto tu ambayo ilimshtua sana mwamba, na aliweza kushtuka akiwa katika hali ya wasiwasi zaidi. Sasa hapa nakupa muktadha wa kitu ambacho ni cha hatari zaidi. Huyu mwamba ambaye anaingia hapa ndio ule mwamba ambaye katika ile sehemu ya kwanza tu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Kim. Huyu mwamba ndo alimkopeshaga mshikaji hela na ndo alikuwa anamdai sana mpaka mshikaji aliweza kuingia katika eneo la game. Lakini leo mshikaji aliweza kumuita katika eneo moja na kumwambia kwamba anahitaji ampatie kile kiasi cha fedha ambacho alikuwa anamdai, lakini pia kama yuko tayari kuna kazi maalum ambayo anahitaji ashirikiane naye kama atojali. Huyu mzee anaitwa Mr. Kim. Aliweza kumpatia kile kiasi cha fedha ambacho anamdai na kiasi kingine kingi sana, akisema anahitaji wafanye kazi moja sana, anahitaji apatiwe msaada wa kumtafuta mtu ambaye alimuingizaga yeye kwenye mchezo, mtu huyo ambaye mimi nitamuita salesman. Yule mwamba ambaye anaingizaga watu katika mchezo kwa vikarata karata fulani. Aliwapa mchongo wale watu ambao wanashirikiana nao kikundi kimoja cha kigangsta sana, na kuambia juu ya ofa ambayo wamepewa na juu ya kazi ambayo iko mbele yao. Watu hao baada ya kuona kuna donge nono sana katika hiyo kazi, kila mtu aliingiwa na tamaa na kuhitaji kumsaidia mshikaji kufanikisha jambo lake, yani Gioni. Basi moja kwa moja tunaletwa katika eneo fulani hivi. Hapa tukutana bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Junior, anakutana na mzee mmoja ambaye ni mtaalamu sana katika masuala ya usafiri, yaani masuala mazima ya visiwa na maji anayajua zaidi, na huyo anasema yuko tayari kwa ajili ya kumpatia msaada kwa kile ambacho anakihitaji. Moja kwa moja sina tulusha upande wa pili, huku ni katika mjadala mmoja mzito sana wa namna gani wataweza kumpata huyu bwana ambaye anafahamika kwa jina la Salesman, lakini jina lake nitakupa hapo mbele. Basi kwa ndo dili ambayo alikuwa amepewa, mtafute mtu mmoja hivi ambaye yeye anatembea akiwa ameshika briefcase mikononi yake na kasuti kake fulani hivi, yani kama mchungaji fulani hivi, lakini ndo waga anatoa zile kadi za mwaliko katika mchezo wa Squid Game. Hivyo kila mtu aliambiwa akisha anatafuta nafasi ya kuweza kumpata huyu bwana kwa namna ambayo anajua yeye, na vinginevyo na hapo itakuwa ni tofauti zaidi, watapoteza kile kiasi cha fedha ambacho wameahidiwa. Basi Mr. Kim baada ya kutoa mwongozo sana kwa watu hao, moja kwa moja timu ilikuwa inahitaji kuingia mtaani kwenda kuhakikisha wanamfuatilia huyo mtu ambaye wanaamini wakimpata watapata dongo nene sana. Basi unaambia mtaani kulikuwa na kizaazaa, yani kiufupi kalikuwa ni kamzozo, yani kila ambaye alikuwa anaonekana ana muonekano tu wa kufanana na yule mwamba, kazi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini upande wa pili naye bwana mdogo bado anahangaika kuhakikisha anatafuta nafasi ya kumpata kakake. Huku ni kwamba watu walikuwa na zile picha ambazo zinamuonesha mtu yule, lakini shida ni kwamba huyo mkali sura yake ilikuwa bado haijatambulika, hivyo kalikuwa ni kamsako katika eneo zima la mji kuhakikisha wanamtafuta yule jamaa ambaye waga anafanya ile michezo ya kukuingiza wewe katika mchezo. Na hapa nataka nikupe siri moja kubwa sana ambayo imejificha. Nadhani kuna watu hatujapata bahati ya kuelewa, lakini kwa kuwa leo nahitaji nikueleweshe zaidi, nitakufunza mambo mengi sana. Katika hivi vidude viwili ambavyo mshikaji alipiga kwa mara ya kwanza hivi, ina maana moja kubwa sana. Ina maana ukipata nafasi ya kupata kidude cha blue, manake wewe unakuwa umeingia katika ule mchezo wa kugombania fedha. Lakini ukiwa umepata kidude cha chekundu, ina maana wewe unaingia katika nafasi ya kuwa miongoni mwa wafanyakazi katika kile kitengo maalum ambacho kimejificha kinachoendeleza mchezo wa Squid Game. Tuwasonga mbele zaidi kitaalamu. Basi tunaambia kalikuwa ni kamzozo mjini kwa kila raia ambaye alikuwa anaonekana yuko na briefcase na kasuti. Yaani ilikuwa ni kisanga na mwana kamsako kalikuwa kanaendelea bakua bakua huku na kule. Hasa wamba alikuwa anafanya kazi mpaka mshikaji alikuwa anachoka. Yaani kwamba picha zilikuwa zinatumwa mpaka mshikaji anachanganyikiwa sasa. Unaambia muda ulienda sana na masaa alikuwa amekata na siku zilikuwa zimeenda zaidi, mpaka watu hao walianza kukata tamaa juu ya kile ambacho walikuwa wanakitafuta. Waliona ni kama wamefeli kwenye lile zoezi lao. Lakini wakwambia siku zote hakuna jambo lenye mwanzo linalokuwa linakosa mwisho. Basi unaambia siku hii mkali aliweza kupata simu moja ambayo ilimshtua sana. Wamba alimwambia tu kitu kimoja, ya kwamba waweza kumuona yule mwamba katika eneo la station. Hii ni kama ilivyokuwa inaanza ile sehemu ya kwanza kabisa. Hapa aliweza kupatiwa mwaliko kijana mmoja, nini anaweza akafanya. Sasa ilikuwa ni namna ya kuhakikisha wanaweza kumfuatilia yule mwamba katika ile eneo na kujua ni wapi ambako anaelekea.
Basi unaambia yule mwamba ambaye alikuwa amepewa mwaliko aliangalia ile kadi, lakini pia kulikuwa na vialama fulani ambavyo vina maana kubwa sana katika mchezo wa Squid Game. Basi mwamba aliweza kuruka hewani kumpigia simu mtu mmoja, lakini mtu naye pia alionekana yuko busy sana juu ya kile ambacho anaambiwa, naye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamechukua ile kadi maalum pasipo kujua nini ambacho kinaendelea kufanyika. Basi waambia yule mzee wa kabriefcase kasuti yule baada ya kufika katika ile eneo, alifika alihitaji kununua maandazi na vitu fulani. Hii ni kumbukumbu, kama umeangalia ile sehemu ya kwanza nafikiri utakuwa unaelewa kidogo. Mwamba alichukua kadi ambazo zilikuwa zina jumla ya pesa kama 500 hivi, na upande wa pili alikuwa amebeba maandazi. Watoto huko bongo bongo huwa wanaita maboflo taki au Unaambia mshikaji huko anakuja moto bati moto fire kuhakikisha anampata mwamba, lakini upande wa pili mkali ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Salesman, mimi nimemuita hivyo kwa sababu yeye ndo waga anawapeleka watu katika ile michezo. Alikutana na mtu mmoja hivi. Huyu mtu alikuwa ni kama ombaomba tu ambaye amechoka sana na maisha yake. Alimwambia, na habari njema kwako, kuna vitu viwili hapa. Kuna sarafu ya kadi ambayo ni ya bahati nasibu, lakini pia kuna kipande cha mkate. Nini utachagua? Hapa nataka nikupe mwongozo kidogo juu kwamba binadamu ni watu ajabu sana. Yaani pamoja na kwamba ni ombaomba na njaa ndio kitu ambacho kinamsumbua, lakini aliamua achukue karata ambayo ilikuwa na bahati nasibu kwamba endapo angekongoa hizo namba angeweza kujishindia hicho kiasi kama atakongoa namba sahihi. Hivyo bwana huyu aliweza kuangua zile namba, lakini pia bahati haikuwa kwa upande wake, yani ni kwamba zilikuwa long number, alimisi huo mchezo, hivyo akakosa hata ule mkate. Ye baba yente yente, tunasonga mbele kizazi zaidi. Nilikuta na hasira hii. Basi unaambiwa mwamba alikuwa anaendelea kutembeza mikate na zile kadi, na kwa yule ambaye alikuwa anaona sehemu ambayo iko sahihi kwa upande wake pia alikuwa anaweza kuchagua, lakini tamaa ya binadamu, na kama unavyojua binadamu ni kazi, watu wengi sana walikuwa wanaingiwa na tamaa ya kuchagua kadi ambayo ilikuwa ni kama ina bonus ya kiwango kubwa sana cha fedha na kuacha mkate. Unaambia 90% ya Wanyaturu waliweza kuchagua kadi na kuacha mkate, japokuwa kuna mwananzengo mmoja tu ambaye aliona haina maana, aliamua vute mkate wake na utafune bwana, kadi ya nini? Huyo akawa amepata chakula kwa siku hiyo, lakini unaambia wote walikuwa wamechagua kadi ili wapate zaidi. Na baadaye mwamba huyu wa kazi ambaye mimi namuita salesman alisimama na kumwaga yale maandazi yote ambayo alikuwa amechukua. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Gong Oh. Kazi hiyo, sura hiyo tena kizazi. Alipomwaga yale maandazi hao ambao wakawa wanahitaji kupata maandazi, akamwambia lakini kila mtu alichagua kile ambacho alikipenda, hivyo sidhani kama kuna mtu ambaye aliambiwa achague andazi akachagua andazi, wote mlichagua kadi. Huku mwamba anakuja moto bati moto fire kuhakikisha anamwahi mwamba asije akatoka katika mikono yake. Kumbuka amemtafuta kwa kiasi kipindi kirefu sana Gong aweze kumpeleka kwa yule mtu ambaye aliingizwa katika mchezo. Sasa kutokana na hali zake aliweza kusimamishwa na matrafiki, na hapa kulikuwa na ule bwana mdogo, lakini kwa leo alimwambia mwenzake aweze akamwone mtu huyo, kwa nini anaendesha gari kwa kasi. Akili ya mwamba yote ilikuwa kwa mkali Gong Jio. Sasa hao wamba wanachotakiwa ni kuhakikisha waendelee kumfuatilia huyo mkali, na huyo mkali baada ya kukaguliwa leseni yake chapu kwa haraka alikuwa anahitaji kusepa, hakuhitaji maelezo mengi. Hii ilimshangaza sana huyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Basi unaambia Tala binti Bwa wamba baada ya kusogea sogea na kunyapia nyapia waliweza kupata kugundua ni wapi huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gong O, yani salesman. Walikuwa wanahitaji kutoa taarifa kwa mkali, lakini baadaye walichokutana nacho kilikuwa ni kitu kizito zaidi. Basi mwamba baada ya kukagua vizuri sana aliweza kugundua huyu ndio yule mkali ambaye alishindaga ule mchezo. Hivyo alichukua address email yake na kwenda kuhakikisha anamfuatilia. Na upande wa pili mkali ambaye anafahamika kwa jina la Gion yuko anawasaka wale wamba. Kumbuka alikuwa ameweka GPS tracker kwa ajili ya kuhakikisha anapata kiurahisi zaidi, lakini manyang'au wameshakutana na nyang'au, hivyo wapo katika mikono ya mkali Gong Jio, akiwa juu tu anamtazama tu mwamba namna ambavyo anambamba. Hasa mkali wetu alienda katika kitengo fulani hivi ambacho kinatunza taarifa za masuala ya magari, lakini pia katika kile kitengo aliweza kukutana na bidada mmoja hivi. Huyu bidada aliweza kumpa tu mwongozo juu ya kile ambacho alikuwa anakitaka, ya kwamba mtu huyu anaonekana alichukua gari katika kampuni fulani, lakini pia aliweza kupatiwa pia address nyingine ya kuweza kumpata huyo mkali kiurahisi. Basi moja kwa zote chuma inatulusha katika sehemu nyingine kule ambako tulikuwa tumeishia, ndio tunaunga baba kizazi. Baada ya mwamba kuwakamata wawili hao, kilikuwa ni kichapo kikali na mahojiano makali juu ya kile ambacho anataka kukijua, kwa nini wamekuwa wakimfuatilia yeye katika nyanja zake au katika mchezo wake. Yaliwaambia hapo Boss Kim na Mr. nani huyu? Jina limenitoka kidogo, Mr. Kim walikuwa katika hali ya mzozo kidogo, yaani kwamba walikuwa wako chini ya ulinzi katika mateso makali ya Mr. Salesman, yaani kwamba alikuwa anawapa adhabu kali sana, na baadaye aliamua kuwachezeshea mchezo mmoja ambao ni hatari sana. Huu mchezo kwa asili yake umetokea Urusi huko, lakini ni maarufu sana katika maeneo mengi sana, na huu unafanywa sana na wale watu ambao wanajiita masharp shooter, yaani kwamba mnakuwa mnaweka risasi moja katika matundu yale ya revolver, yani kile kifaa ambacho kinakusanya zile risasi, alafu unakuwa unapiga upande mmoja, unapiga, ukimaliza kupiga na mwenzako anapiga, yani mnafanya mabadilishano ya kupiga hiyo risasi. Kwa hiyo yule ambaye atafeli huwa inakuwa inakula kwake zaidi. Kaangalia kwenye hard target utakuwa umenielewa zaidi. Basi mwamba baada ya kuwapa kifinyo kikali sana na kuuliza maswali mengi sana juu ya kile ambacho kimewafanya wamfuatilie, lakini upande wa pili tunakutana na mkali Junior amefika katika ile address. Hapa alikutana na kufuli, hivyo alihitaji kupita shortcut ya kuingia katika eneo fulani kutokana na ile address ambayo alikuwa amepewa. Mwanaume aliambamba katika eneo la ghorofa na aliweza kufanikiwa kuingia ndani. Sasa sehemu ambayo alikuja yeye ni katika kile kikundi au kile kitengo ambacho kilikuwa kinaongozwa na wale magangster wakifanya shughuli ya kumtafuta Mr. Salesman, yani Gongjo. Mambo haya. Aliweza kukutana na kitu ambacho kilimshangaza sana na kumletea kumbukumbu ya zamani sana, kwani naye ni miongoni mwa watu ambao bado anawatafuta watu ambao wanajihusisha na mchezo, na hii iliweza kumpa nafasi na mwanga kwenye kile ambacho alikuwa anakifikiria zaidi. Sasa akiwa humu ndani aliweza kuingia mwamba mmoja hivi. Mwamba ilibidi ajifiche, lakini mwamba huyo baada ya kumaliza shughuli zake alihitaji kutoka humu ndani. Sasa mwanaume alikuwa ni wakati sahihi wa kuhakikisha anakagua kila kitu ambacho kinahusiana na kile ambacho alikiona kwa mara ya kwanza. Basi unaambiwa upande wa pili mkali baada ya kufika katika eneo la mlango alijua tu kuna mtu yuko ndani, hivyo aliweza kuingia kwa uani taratibu kuweza kujua nani ambaye ameingia katika mjengo wake, yani mkali Junior. Lakini hapa aliweza kukutana na kitu cha habari sana. Alikutana na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Gongyo. Anamfahamu sana. Huyu ndo mwamba ambaye alimuingizaga mkali katika mchezo. Kwanza walianza kupiga stori sana, lakini pia alimwambia juu ya kitu kimoja cha hatari zaidi. Alimwambia ulishashinda fedha, ulikuwa na nafasi ya kwenda kutengeneza maisha yako. Sasa ni nini ambacho kimekufanya urejee katika mchezo? Asema siwezi nikaacha mchezo ambao unahusisha umwagaji wa damu na upotezaji wa maisha ya watu unaendelea ili hali na uwezo wa kuzuia. Basi mshikaji akasema anahitaji wacheze mchezo. Hii nishakwambia ni game moja ya hatari sana. Mnafungua sehemu moja ya kuweka risasi inaitwa revolver. Mnaweka risasi moja, afu kila mmoja anapiga kupima bahati yake. Ina maana kama bahati yako itakuwa ni mbaya, ile risasi itakuchapa, lakini kama utakuwa una bahati nzuri, hiyo risasi itaweza kukukosa. Huu mchezo umetoka Urusi huko, kwa hiyo sishangae sana mambo ya watu. Basi waambia hatimaye mshikaji baada ya kuchapa Gongjo, yani salesman, aliweza kuchapa na risasi ikaweza kumchapa kweli moja kwa moja. Wasewa bado tunaendelea kusonga mbele tu, kwa hiyo siogope. Huo ni utangulizi wa mzigo mkali sana wa Squid Game. Kumbuka hizi mambo zinapigwa kutoka TC Production, Chumparabuda na huyu Faru DJ. Basi mwamba baada ya kuambamba kwa muda mrefu alisikia kama mlio fulani wa risasi katika lile eneo. Chapo mkali Junior akaingia ndani, lakini alikoingia ilikuwa ni sehemu tofauti zaidi. Moja kwa moja mzigo unatusha upande wa pili kwa mkali baada ya kuhakikisha huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Jonjo kupoteza maisha. Sasa huyu mwamba anaingia katika ile eneo la hoteli. Hapa kuna vyumba vingi sana, ina maana ni ngumu sana kujua ule mlio umetoka katika eneo gani. Lakini baada ya kuingia katika sehemu moja alikutana na Mr. Kim. Alikuwa anahitaji kumuuliza juu ya kile ambacho kimetokea, lakini Mr. Kim hakuweza kumpatia majibu juu ya anachokitaka. Hoteli ni hiyo hiyo moja, afu visa viko viwili tofauti. Sasa huyu mwamba Baada ya kumaliza, aliweza kuingia katika mfuko mkali ambaye anafahamika kwa jina la Junior na kuweza kukutana na kama kadi moja maalum sana ya mwaliko ambayo ingeweza kumfanya yeye ampate mtu ambaye anataka. Lakini ghafla aliweza kuingia mkali wetu Junior na kumweka chini ya ulinzi mkali Jiuni kwa kile ambacho amekifanya, lakini hakuweza kufanikiwa zaidi kwa sababu haikuchukua muda, tayari Mnyabumbu Mr. Kim alikuwa akiambaamba katika laizo na alifika akamtuliza mkali Junior kwa kumwokoa Mr. Kim. Lakini Mr. Kim alichukua bastola na kumtuliza na kumwambia, hebu tulia, ni nini ambacho unahitaji kufanya? Ndipo alipomwelezea juu ya kile ambacho kimetokea kwa mkali ambaye alikuwa amemwajiri kwa mara ya kwanza, yani Boss Kim. Wanasema is dead. Mambo hayo. Basi mkali aliweza kuchukua ile kalata ambayo ilikuwa imeandikwa namna au sehemu ambapo pana klabu ambayo akienda ataweza kupata ukweli wa kile ambacho anakitafuta. Lakini baadaye aliweza kukagua taarifa za huyo bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Junior, na wawili hao walikuwa wanaonekana wanafahamiana kabla, hivyo hakuwa na mashaka naye sana, na alimwambia mimi bado nipo katika ajenda yangu ya kwenda kumtafuta kakangu, na nakumbuka mimi niliwahi kusaidia kule katika ule mchezo wa Squid Game katika sehemu ya kwanza ile, kama ulitazama utakuwa unaelewa, ni pale ambapo bwana mdogo alimpa shavu mshikaji huyu hapa. Akamwambia basi ngoja tuungane kwa pamoja tuhakikishe tunatafuta kile ambacho kimepotea. Aliweza kuwaleta katika eneo ambalo alikuwa amehifadhi ile pale mpunga mrefu sana ambao ulikuwa ni kama milioni 45.6 hizo za uko mbele. Alisema hizi fedha ni fedha za watu ambao wameshamwaga damu na kupoteza maisha yake, hivyo nahitaji kutengeneza nafasi ya kulipa kisasi kupitia hizi fedha. Lakini pia aliwapeleka katika eneo la silaha, kulikuwa na silaha nyingi sana. Lakini mkali Junior alimwambia kitu kimoja, hizi silaha utakuwa umenunua katika black market, una uhakika zitakuwa zina usalama kweli, zisije zikawa feki? Basi mwamba bila mashaka yote alimwambia basi tatesti kukuthibitishia juu ya hicho ambacho nakiamini kwamba nimeamini, nimenunua silaha bora na hivyo zitaweza kutusaidia katika kazi yetu. Mwanaume alichekecha namna hiyo taratibu, ikatema moto, ikatema fire, yani ikatema mauzauza, mazabe zabe, kwamba mzigo uko bomba zaidi. Tulia hapo hapo, tunaunga tuache kitu safari wewe tu ambacho nakitafuta. Basi moja kwa moja tunarejea upande wa pili kwa kijana Junior. Anajaribu kuongea na mamake na kumwambia juu ya kile kitu ambacho kinaendelea kumuumiza katika moyo wake, na anasema hatima yake ya maisha ni kuhakikisha anampata kakake, haijalishi kutakuwa na ugumu kiasi gani katika kumtafuta mtu ambaye anaamini sahihi sana katika maisha yake. Pamoja na kwamba mama alionekana anapinga sana juu ya hili swala la huyu mkali, lakini mkali alikuwa na king'ang'anizi. Basi moja kwa moja mzigo unaturusha upande wa pili kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kyun. Huyu mwamba baada ya kuhakikisha amefanya makubaliano na kila mtu na tayari yuko kwa ajili ya kufanya kazi, alihitaji kwenda katika kitengo fulani kwa ajili ya kurekebisha mambo yakawe sawa zaidi. Basi mkali wetu Kyun alichoamua ni kutoa sehemu ya jino wake na kuweka kifaa maalum cha GPS ambacho kitadetect sehemu yoyote ambayo yatakuwa amekwenda. Sasa akiwa anafanya lile swala na kuhakikisha anaweka mambo yake sawa, na tayari ameshafanya makubaliano na Mr. Kim pamoja na mkawa Junior washirikiane katika kazi. Huyu daktari aambiwa afunge tu mdomo, aka alama kunako kaona aka akapaka, yani aka ishara ka, yani manake ni kwamba funga mdomo usije ukabauaja bauaja, baadaye itakuja kukukosti. Basi upande wa pili tunakutana na bidada ambaye alikuwa ameshapewa mchongo na ameshakubaliana na ile ofa ya kazi ambayo amepewa. Alikuwa anahitaji kuingia katika eneo moja hivi, huku kulikuwa ni katika eneo la hospitali. Kuna mtoto ambaye anaonekana alikuwa amepata majanga makubwa zaidi, na huyu bidada ana historia kubwa sana na huyu mtoto. Nakwenda kujuza hapo mbele kwa sababu hivi vitu vinahitaji twende taratibu ili kuhakikisha tunaikana sawa zaidi. Huyu mwamba tulikuwa naye katika movie moja hivi inatoka sana, wanasema Bulgasa Limota, ya ndio tulikuwa naye huyu mkali wa kazi. Basi huyu mwamba pia ana uhusiano na huyu mtoto, lakini tukitoka huko tunakuja kwa wakali. Baada ya mtaalamu kuamua kulivalia njuga lile swala, alichukua vijana wa kazi na tayari walianza kazi kuhakikisha wanakwenda kuifanya kazi ambayo itawafanya waimalize katika umahiri zaidi. Lakini pia kulikuwa na kijana ambaye anatokea katika kitengo fulani maalum, naye alikuwa ni hatari sana. Yaani kilikuwa ni kikosi maalum cha kufanya dili au tenda zile za kodiwa endapo kutakuwa na hitaji, lakini watu wenye mafunzo hatari sana. Ina maana hizi mtu tatu hizi Zinaungana kwa pamoja kuhakikisha zinatengeneza nafasi ya kuliangamiza lile kundi ambalo linaongoza mchezo wa Squid Game. Basi mwamba alitumia ile kadi maalum ambayo alitoa katika mwili wa mkali Gunjo, na sasa anahitaji kuingia katika ile hoteli ili tu kwenda kukutana na mtu huyo ambaye inasemekana atampa mwanga wa wapi alipo Frontman. Basi tunaambia humu ndani kulikuwa na kizaazaa, na hii siku watu klabu unajua wanavaa wanavyoweza vinyago vingi sana, na watu wako wanapali wanavufani, lakini mkali akiwa nje tu, mkali Junior aliweza kuona kwamba walio wameingia katika lile eneo, hivyo alikuwa anahitaji chap kwa haraka kwenda kufuatilia watu hao. Unaambia mkali Giun akiwa ndani ya nambamba aliweza kufuata na mtu mmoja hivi, hivyo alimwambia najua unachokitafuta, tengeneza nafasi ya kunifuata. Na Mr. Kim aliweza kupigwa shoti, hivyo hakuweza kujua mkali yuko wapi. Sasa ilikuwa ni kamzozo kidogo. Huyu mwamba alimchukua Mr. Giun na kuanza kumpeleka katika lile eneo ambalo wanasema atamkutanisha na yule mtu ambaye anafahamika kwa jina la Frontman. Sasa mwamba baada ya kufika katika ile eneo alikutana na gari moja ya kifahari sana, ni kama six door fulani hivi. Kisha aliambiwa achome ndani, na baada ya kuingia ndani hiyo hapo gari, huyo mwamba aliweza kukutana na speaker tu ambaye alikuwa anaongea ikimwambia, ulishapata nafasi ya kwenda kuenjoy maisha yako, nini ambacho kimekurudisha katika hii nchi? Kwa nini? Lakini mkali alijibu kitu kimoja tu, nyie mmehusika kwa mwaga damu watu wengi, na mimi siko tayari kuona maisha ya watu wengine yanapotea, kwa sababu nimeona mchezo unaendelea, hivyo nahitaji kuingia kumaliza kile ambacho nilikianza kwa mara ya kwanza. Basi mkali akamwambia, kama unaona nafasi bomba sana kujiunga na sisi na kuendelea kutamba na sisi katika mchezo wetu wa Squid Game, karibu tena kwa wakati mwingine uweze kuenjoy burudani safi. Basi unaambiwa ndani ya ile gari ambayo ilikuwa ni kama six door, uliingia moshi mkali sana, na Tala bin Tibu kiliweza kushuka kioo, yameshaingia moshi mkali sana, na kule GPS track inaonyesha mwamba yupo katika eneo moja hivi. Sasa itakuwaje kwaje? Basi moja kwa moja tunakuja upande wa pili, tutakutana na bidada, jina nitakupa hapo mbele. Yeye ameamua kuingia kwenye ile mission ambayo alikuwa ameagizwa na wakali yao tangia muda sana. Huyu bidada anaitwa Noel. Basi baada ya kufika katika ile eneo, bidada Tala bintibu aliweza kushuka katika gari yake na kuelekea katika makontena fulani ambayo yalikuwa ni makontena maalum sana. Na humu ndani kulikuwa kuna namba, na ndani ya hizi namba kulikuwa na vyumba. Ina maana kila chumba kilikuwa kinabeba mtu mmoja ambaye anaenda kufanya kazi maalum katika eneo maalum zaidi. Basi bidada baada ya kuingia, msafara uliweza kuondoka, zilikuwa ni kontena takriban tatu zikichanja na mbuga zikielekea huko ambako sisi hatujui ni wapi. Basi bidada alitinga yale mavazi na kuvaa kile kinyago ambacho kinaonyesha yeye atakuwa ni kama the killer au the sniper katika mchezo wa Squid Game. Bwana, hiyo nilikuwa nakuletea ilikuwa ni sehemu ya kwanza na ya pili nimeunganisha ya season 2 ya Squid Game. Tukutane katika sehemu ya tatu na ya nne ya mzigo wetu bomba sana hapa ambao unafahamika kwa jina la Squid Game. Tukutane katika sehemu zinazofuata. Hiyo nimeunganisha hapo, kwa hiyo usio na mashaka zaidi. Hii ilikuwa napiga kizazi zaidi kutoka GC Production. Langu jina ni Tafau DJ Kaka kwenye kipaza usio kama kawa kama dawa kama kawaizo ndani ya nyumba tena ya paa. Tukutane katika nafasi nyingine bomba.